Wa wilaya aweze kumkaribisha mgeni rasmi tuweze kumsikiliza, na naombeni utulivu, isije ikatokea mtu yeyote azungumza hali ya kuwa hajapewa ruhusa hiyo. Ruhusa hiyo inapatikana kwa shekhi wetu tu basi. Na narudia tena, kila mwalimu wa madaris tunaomba achunge wanafunzi wake wasio ni wenye kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtoto wangu Hussein Batuza, katika hadhara hii ya usiku huu wa leo, ningependa nikufahamishe ilianza toka jana na mchana kulikuwa kuna maulidi ya kina mama. Nilibahatika kufika hapa nikaiona hiyo maulidi ya kina mama, japo sikuongea nao, namna ilivyokuwa imefana na namna ilivyokuwa imependeza, nilifarijika kweli kweli.
Hapa kuna watatu hapa.
Ikanikumbusha kisa kimoja cha mzazi aliyekwenda kumtembelea mwanaye akiwa katika kituo cha mafunzo ya dini. Alipokwenda darasani kuwaona wale vijana, mabinti wale, alishindwa kumtambua mwanaye ni yupi. Alijikuta anasema, ya babayatil qai kuluna lana lailaya min kunna amu lailaya min bashar. Kwa uzuri waliokuwa nao alishindwa kumuelewa mwanaye pale ni yupi. Na laiti kama ungefika ukaona kile nilichokiona ungeungana na mie, maana alishindwa kujua mwanaye ni binadamu au ni malaika. Maana kumbe elimu huwa inambadilisha mtu kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine.
Jaenda. Sio mabegi hapa. Twende.
Nisitaki kuchukua dakika zako nyingi, lakini nikukumbushe kisa kimoja cha mwanafalsafa mmoja alipata kusema.
Udude nao wewe. Pandisha hijabu tuondoke.
Alisema nini? Man ahana hamsatan hasira hamsa, mwenye kuwadharau, mwenye kuwapuuza watu wa aina tano atapata hasara ya namna tano.
Pazia mdudu ndefu.
Mimi nizungumze moja tu.
Aiyo amepiga simu. Pazia ndugu hilo.
Man ahana alulamai hasira adima, mwenye kuwadharau, mwenye kuwafedhuria, mwenye kuwapuuza wasomi wa dini amepata hasara kwenye dini yake.
Ayo. Ayo bwana, ilitambala hapa tukiwa tumeligusa hapa likapiga shoti. Kuna waya umeme, waya umepita hapa tukiligusa linapiga shoti.
Maana yake nini? Kumbe kuto kujua elimu ya dini utakwenda hovyo katika dini.
Mzee tunamuona basi hapa mzuri mazingira yenyewe hata eleweki.
Utajiona huko kwenye dini, kumbe hauko kwenye dini.
Ndio namsubiri hapa, nishamwambia gari ashuke chini.
Sheikh wangu wa mkoa, nisitake kuchukua hadhara ya kwako, lakini nilikuwa nakupa machache tu yalikuwa najiri toka jana mpaka kufika mchana wa leo na huu usiku tulionao sasa. Naomba nikukaribishe uweze kuongea na Waislamu.